Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na kidogo basi nikujuze, maana nilifika katika maeneo kadha wa kadha. Nikujuze tu vile mambo yalivyokuwa kwa kifupi pale, ambapo kafika katika eneo la Mthetheni kule Machakos. Maana ilishangaza sana katika eneo la Mthetheni, jamaa mmoja hapa alifika mahali wakatofautiana tofautiana mke wake, wakaishi, unajua hajafanikiwa kupata mtoto. Lakini ilishangaza wanakijiji na wote wakati ambapo kulikuwa na mkutano kuhusiana na mambo ya familia na kadhalika, na walipokuwa pale wakiongea, mke akamwambia mzee wake, nimekuruhusu baba nani, mume wangu, maana hana mtoto, nimekuruhusu ukapate kuoa mke mwingine ili upate mtoto. Okay, kwani kwa Biblia vile ilifanyika pale kwa Biblia? Haya, sijui. Kwa hivyo alishangaza wengi. Kuruhusu hivyo si rahisi. Ukiona mwanamke anaruhusu hivyo, ai, amefika mwisho. Anyway, Mungu awasaidie tu. Na vile vile nikatoka kule basi, nikafika kule Makima kule Mwea, ambapo basi yasemekana kwamba kule Mwea kuna jamaa mmoja hapa aliyekuwa akifanya kazi katika boma moja sehemu hii. Alishangaza wakazi alipokataa kuondoka bila binti wa mdosi baada ya kufutwa kazi. Yaani, unajua jamaa ameajiriwa kazi alafu anasema, "Mimi sitoki, siendi." Kwa nini? Mimi huyu binti wa huyu mzee ndio juu nimefutwa kazi, huyu ndio nataka kuoa, maana ni rafiki yangu sana. Kwa hivyo sijui kama walikuwa wamekubaliana na huyu binti, sijui, lakini basi naye anasema sitoki hapa bila huyu binti. Wewe umeenda kufanya kazi ama ndio uenda kutafuta mke? Ai. Wanaume, semi kitu. Na vile vile pia nikitoka kule, nikavuka mpaka eneo la inaitwa Nyongoresi, Nyongores, kule Bomet, ambapo semekana kwa jamaa mmoja hapa alizua kisanga katika harusi yake kwa kukimbia kutoa mafuta kutoka kwa pikipiki yake ili yatumike kugurumisha jenereta ili mitambo ya sauti iendelee kufanya kazi. Maana ilifika mahali stima ikapotea, na saa hizo mafuta kumbe ya jenereta ilikuwa imeisha. Kwa hivyo jamaa akatoka na nguo zake za harusi. Mwanaume ni mwanaume, my friend. Akatoka nduthi mbio, akakimbia. Akaenda kwa pikipiki yake, akafungua, akachomoa mafuta, akamwaga, akamwambia, "Basi wekeni kwa jenereta ndio harusi iendelee." Ai, mwanaume ni bidii. Ndio apate mke. Nimalizie katika eneo la Kocholya kule Malaba, ambapo kuna kidosho mmoja, vidosho wawili hapa kijijini walitibua mipango ya baba yao ya kutaka kuwaoza kwa wanaume mtaani. Wasichana hao walidai kwamba waligundua baba yao alikuwa akipokea pesa kutoka kwa wanaume tofauti tofauti, akiahidi kwamba, yani, unajua, wanasema kwamba baba yao ni kama anataka kuwapiga mnada. Na sijui wanaume wa aina hii, unaamua tu unataka kuuza mtoto wako ili upate pesa. Surely ni tabia mbaya. Anyway, mabinti hao kule Malaba waligundua na wakasema, "Baba, hawa wanaume hatuolewi nao ng'o, kula pesa yao na utalipa mwenyewe." Walifanya vizuri ama walifanya vibaya? Anyway, tafakari zaidi, semezana nami pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe pale tunapozidi kwa pamoja. Ni kwenye zile pita pita za kwangu ndani ya Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Hosana Macheo na Victor Mandala, VMM.
Naam. Oh, kwa wale ambao wanatizama, kabla niweze kuzubaa pale, nipate kujuza kwamba make sure chini ya video hii kuna neno subscribe pale. Click hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell. Click pia ili tuzidi kuwa marafiki pale, tusemezane zaidi, tupitapite pamoja, au sio? Kwa hivyo subscribe please, ili tusemezane zaidi. Na unapo subscribe na click notification bell, inatusaidia sote kwamba napo upload, nakuwa nimepata Gmail yako na idhini yako kwamba nikutumie a small mail kuambia tu nimeupload hiki, na baada ya kuupload, hii ndio link yake. Kwa hivyo una click to link, inakupeleka moja kwa moja. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, au sio? God bless you. Subscribe, then click notification bell, then share, comment, like na kadhalika. God bless you.